Mbili za Surat Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqran fabashshirhu bi'adhabin alim. Kama yemfasir azifasir aya mbili hizi zilizomo katika surati Luqman, hazimgusi kuwataja wake za watu ndani ya mawidha yake, kuwadogosha watu wa watu. Na isome surati Al-Hujurat, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, huenda huyo Fatuma na Mwajuma na Mwatima akawa bora kuliko Arafa, huenda asa an yakunu khairan minhum, wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, wala wanawake wasidharauliani kwa wanawake wenzi wao, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora zaidi. Wala talmizu anfusakum, msijipake majina, msiwapake majina mabaya mabaya. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msipiane majina mabaya mabaya, kipofu, chongo, kilema. Unaoa kilema utaoa hivyo hivyo. Wallahi imenchoma kweli kweli, na nasema kwa uchungu. Kama anakuja wacha aje inbox, nitamweka kitako kijana hodari mzuri, mimi namfuatilia, lakini akikosea lazima tumrekebishe, lazima tumrekebishe, na tutamrekebisha ndani ya vyombo kama hivi, kama yalivyotoa ndani ya vyombo, na sisi tutamrekebisha ndani ya vyombo. Akihamaki mwache aje, si kwa ngumi, kwa ilmu tutamrekebisha, asiseme maneno kama haya siku ya pili, au arudie maneno yake kama alivyosema ndani ya yeye. Alimsifu Izzuddin. Izzuddin kuna kosa fulani alilikubali kwa kafanya kosa, akamsifu na mshukuru Izzuddin, kajua kosa lake. Na wewe hili kosa, rejea kosa lako, utuambie kwamba kweli kumtaja Fatuma, kumtaja Mwajuma, kumtaja Mwatima na vipofu na vilema na chongo, utaoa hivyo hivyo. Wallahi namstaghfirikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wako rafiki yake wacha wampelekee. Hii haikuja kwa mmekuja muhadhara, mmekuja kusema yaumu Ashura lini ifungwe, lakini kama mtababaishwa na sijui ataitwa nani kule, kaitwa Mwajuma na Fatuma na Mwatima, sijui hii Ashura kwa nini. Fungeni siku ya 10. Lakini ndio mtu akiwa hana hoja. Na kupeni kisa cha mwisho upate kusali au muulize maswala. Mtu akiwa na hoja ndio ilivyo. Au kalladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ati biha min almaghribi fabuhita alladhi kafar. Kwa hivyo na yeye kabuhita, kashindwa hoja ya kuisema. Au kama yule alojadiliana na Nabii Ibrahim, kisa kirefu hichi. Nabii Ibrahim alitiwa katika moto, moto ukaambiwa kuni bardan, kwa sababu aliyavunja masanamu ya watu. Alipokuja akaambia fati biha ala ayuni nas man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalin qala sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu la Ibrahim. Ibrahim aliyavunja masanamu, mfalme wakamchukua kwanza wakamtia motoni asiungue. Moto ulipoa amri, ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto poa kwa bardi na salama kwa Ibrahim. Akatoka mzima. Ikafika habari kwa Namrud au Namrud, kwa dali au dhali zote sawa sawa, anaitwa Namrud au Namrud, yote majina yamepatikana hayo. Kuna kijana katua kwenye moto lakini katoka. Hebu mleteni. Akapelekwa Nabii Ibrahim kwa Namrud. Kaambia, wewe nasikia umetoa motoni ukatoka. Naam. Kwa nini Mungu akufisha na kuhuisha? Hakuniufisha, kanihuisha. Kuna Mungu akufisha na kufisha na kuhuisha? Na kuna Mungu akufisha na kufisha. Kisa kirefu hichi. Akaambia kwa Kwa hivyo na mimi naweza kufisha na kufisha na kuhuisha. Mola wako sio anaofanya hivyo peke yake. Utafisha vipi? Leteni wafungwa wawili waliotoa gerezani bila kuhukumiwa, mahabusu tunaita. Maleteni wahabusu mawili, wamefanya makosa hayajajulikana kwamba ndio au sio. Wakaletwa mahabusu wawili, mmoja akampiga upanga akamdhulumu bure maskini. Haya, huyu nishamfisha na huyu nishamuacha. Kwa hivyo hali ya kufisha na kuhuisha na mimi nayo, lete hoja ya Mungu wako. Namrud kafanya hivyo. Ndo au kalladhi haja Ibrahima fi rabbi, surati al-Baqara, au kama yule alomtia hoja Nabii Ibrahim kwa Mola wake, an atahu Allahu al-mulk, kwa sababu kapewa ufalme Namrudi huyu. Idh qala Ibrahimu, wakati aliposema Ibrahimu, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule anaofisha na kuhuisha, huyo ndo Mola wangu. Akajidai qala ana uhyi wa umit, na mimi nahuisha nafisha. Ibrahim akamgezea kibao, akaambia fa inna Allah yati bi shay'in min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. Mwenyezi Mungu analitoa jua huku analipeleka huku mashariki kuja magharibi, wewe litoe huku basi lije huku. Hawezi maskini. Fabuhita alladhi kafar, buhita aishatama. Katika tafsiri kwa mwalimu wangu kanifasiria, akatukana pale, hana cha kusema. Kwa hivyo ukishindwa hoja ndo unatoa maneno ya matusi. Huna hoja, utatoa maneno ya ovyo. Na huyu kijana ameshindwa na hoja, katoa maneno ya ovyo. Manake kawa kama Namrud, siwezi kumfananisha na Namrud, alikuwa kafiri yule. Hoja lete penye jambo, alafu waambie wafuasi wako wafate kwa hoja zilizokuwa madhubuti. Na huku kuna hoja, na sisi tutaambia watu wetu hivi ndio dini itakavyokwenda takriban. Lakini ukiona mimi natukana, nataja wake wa watu majina ambayo hayamo ndani ya sunna, hayamo ndani ya Qur'ani. Labda Maryam ndo alamo ndani ya Qur'ani, basi ujue nimeshindwa hoja. Kwa ufupi, hili niliposikia hii cassette, ukweli mimi kama mlinganiaji nimeona hana skills. Hana skills za ulinganiaji, hana maskini. Tizama Musa alipopelekwa na Harun, aliambiwa vipi? Idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Kafir kaambiwa hivyo, nendeni kwa Firaun, mukifika mumwambie maneno mazuri, huenda akafahamu, akakumbuka au akaogopa. Sasa wewe unanitajia mama yangu Fatuma kichongo, kweli ndio nitakufuata? Unanitajia dada yangu Mwajuma kilema, kweli ndio mawaidha kunivuta mie nije huko? Unanitajia kaka dada yangu Mwatima hana jicho, oa hivyo hivyo. Na kumalizieni, hawa kilema tuwaogope kweli. Akikupa kilema Mwenyezi Mungu shukuru. Kuna hadithu al-Qudsi anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha btalaitu abdi bihabibatayhi ay bifaqdi habibatayhi fasabara lam ajid lahu jazaa illa aljanna lam ajid lahu jazaa duna aljanna. Idha btalaitu abdi, nikimtia mtihani mja wangu, bihabibataihi, kwa kumpa vipenzi vyake viwili vikaondoka, fasabara, akasubiri, lam ajid lahu jazaa duna aljanna au lam ajid lahu jazaa illa aljanna, sitampatia cha kumlipa isipokuwa pepo. Kipofu huyo, wewe unamtaja akaoa kipofu kwa sababu kakosa Arafa. Wapi wapi jamani? Abdullah ibn Ummi Maktum, namaliza, alikuwa kipofu. Upofu wake ni maumbile, Allah akamtia mtihani.
Lakini pia amempa cheo ilipoteremka aya, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa hapa ulimwenguni kipofu na akhira atakuwa kipofu na atapotea njia. Alikwenda mbio Abdullah ibn Ummi Maktum kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia laqad unzilat alayka aya hiya ashaqqu alayhi, imekuteremkia Muhammad aya hiyo ni nzito kwangu, nzito aya hiyo kwangu mimi. Mtume akamuuliza wama hiya al-aya ya ibn Ummi Maktum, aya gani? Akaisoma, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa hapo ulimwenguni kipofu basi na kesho akhira kipofu na atapotea njia. Laqad raditu an akuna ama fi hadhihi dunya haythu dunya laha fana, nimeridhika mimi kuwa kipofu hapa ulimwenguni, najua ulimwengu utamaliza, walakin la utiqu, sitovumilia an akuna ama fil akhirah haythu la fanaa laha, wakati akhira hakuna mwisho, na huko hapa nishakubali nimekuwa kipofu na kesho nije niwe kipofu. Pale pale ikaja aya, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Madhumuni ikafasiriwa aya, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sio upofu huo Ibn Ummi Maktum, innaha la ta'mal absaru wala ta'mal qulubu allati fi sudur. Lakini vipofu wale, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama. Qala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Kwa hivyo haya mambo makubwa kijana huyu kateleza, na madhali kateleza ni lazima tumweke sawa. Aseme mdomo mzuri, awe na mdomo mzuri wa kuleta dawa, asiwe na mdomo wa kutukana watu. Akitukana na sisi tutamjibu. Mimi sipendi kujibu, lakini akitukana na mimi nitamjibu kwamba hapa umekosea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani kama liko lilomchoma, na yeye kama atachomeka mwache achomeke, aje inbox anifate, simfati. Anifate, simfati. Akinifata wala sinite wala simwiti, aje mwenyewe. Keseti yako nimeiona, hebu niambie kosa langu lipi hata likakukera we mzee wangu? Basi tamwambia makosa aliyofanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna swala moja mbili au kwa mrefu tutatazama tena inshallah.
Kwani kuoa kipofu au kilema ni kosa?
Wallahi tuje tumuulize yeye. Kuoa kipofu kilema kosa? Mimi siwezi kujibu, tuje tumuulize yeye. Hapo atapokuja nitamuuliza swala hilo. Ulisema utaoa hivyo hivyo kipofu chongo, watu weshachukua Arafa wanakula honeymoon na bata weshachinja, wanavyosema vijana, ndivyo wanavyosema hivyo hivyo, weshakula honeymoon wanavyosema vijana. We utaoa chongo hivyo hivyo, utaoa kipofu hivyo hivyo. Hapa ndo paliponikera mimi, lazima tumwambie kwa nini aachiliwe. Kwa hivyo kuoa kipofu, kuoa chongo, kuoa kilema si dhambi. Wako waliokuwa vipofu na wakaozaa watoto waliokuwa wazuri tu, wakawa wacha Mungu tu, na wao wenyewe wakaingia peponi. Hapa ndo nikasema kakosea kijana, atake asitake, astaghfiru kwa nia yake kwamba hapa kweli huyu mzee wangu kanisawazisha. La tatakaburi ndo ile aya ya 6 na ya 7 itamfata ya Suratul Luqman. Inasemaje?
Anasema wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yashtari, wananunua, kwa maana wanapanga panga. Hakuna maneno yanapouzwa, hakuna duka la maneno hapa, manake wanapanga panga maneno. Lahu alhadithi, maneno ya kipuuzi kabisa, ndo haya maneno ya kipuuzi, ndo haya. Wa minan nasi, semi mimi, asema Allah, wako miongoni mwa watu, man yashtari, wananunua, lahu alhadithi, maneno ya kipuuzi, liyudhilla an sabilillah, ili wapotoshe watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, tena bighairi ilmin, pasi na ilmu yoyote. Huyu kapitikiwa kidogo. Wayattakhidhaha huzwa, na wanafanya ni upuuzi tu, kwani maneno ya mepesi tu yanaona. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Ingawa aya imeteremka kwa Aisha, wao wanadhani maneno mepesi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Wayattakhidhaha huzwa, wanafanya upuuzi hao. Ulaika lahum adhabu muhinun, hao watapata wanaonunua maneno wakapanga maneno yalokuwa hayana njia, basi wajue ili watu wapotee, ajue ana adhabu kubwa. Wa idha tutla alaihi ayatuna, na mtu ukimsomea kwa kumfahamisha, unavyosema sivyo, kama ninavyomwambia mimi sivyo. Wala mustakbiran, hukengeuka, hujivuna, ndo kasema nini? Hana chochote alichosema kile, ndo wala mustakbiran, akawa kaan lam yasmaha, kama yale ulomfahamisha hajasikia. Kaanna fi udhunaihi waqra, kama ndani ya masikio yake mna uziwi. Mtu kama huyo, fabashirhu biadhabin alim, mbashirie adhabu yenye maumivu. Kwa hivyo azizingatie. Najua hiyo ni mfasiri mzuri. Surat Luqman aya ya 6 na aya ya 7. Ama katika Suratul Baqara katika aya tutaitaja sasa hivi, ambayo hii ndo wanaotaka watu wawe, hii wanataka watu wawe. Ni aya ngapi? Aya katika Suratul Baqara 207. Kuwa kama hivi inasemaje? Kwa sababu hizi wa minan nasi ziko mbili takriban, man yashri wa man yashtari, ni mbili tu hizi. Wa minan nasi man yashri wa minan nasi man yashtari. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah, wako watu wanaojitoa nafsi zao kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa kufanya mema ili waingie peponi. Hawa ni yashri, sio yashtari. Wa minan nasi man yashri, wamo miongoni mwa watu wanaojitolea nafsahu, nafsi yake, ibtighaa mardhatillah, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu raufun bil ibada, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Kwa hivyo tuwe katika yashri, tusiwe katika man yashtari. Wa minan nasi man yashtari, wako watu wananunua, wanajua kupanga maneno ya kuvutia. Hii ndio yashtari. Yashtari lahu alhadith, maneno ya kipuuzi kabisa. Kama huyu bwana akasema maneno ya kipuuzi huyu kwa mimi, na kama anasema si kipuuzi aje namkaribisha aje, nimfahamishe upuuzi wake uko wapi. Lahu alhadith liyudhilla an sabilillah, ili apotoshe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Simwambie asifanye dawa, afanye dawa yake na upande wake awe huko huko, lakini awe na adabu. Natumia neno hilo wakati wa kusema awe na adabu. Wanaosikiza wako wanaochukulia poa na wako wanaochukulia wakatia maanani. Hawa wanaotia maanani ndo tabu kwake. Aya hii ya 6 na ya 7 itamfunga kama ataiingiza katika maneno aliyosema, ajue yume hatoki, anaingia tu, ila atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitubia kwa Allah, Allah anakubali toba. Wa minan nasi, tunamaliza, man yashtari lahu alhadithi, wanaonunua maneno ya kipuuzi, liudhilla an sabilillah, ili apotoshe katika njia ya Mwenyezi Mungu, tena bighairi ilmin, pasi na ilmu yoyote. Lakini pia watakhidhaha huzwa, anachukua kwa maneno yake, anachukua poa tu, mambo poa tu, upuuzi. Ulaika lahum adhabun muhinun, hao wanaofanya kazi hiyo kwa kutunga tunga maneno ili watu wamfate, wala hayana dalili, wana adhabu kali. Tena wa idha tutla alaihi ayatuna, unapomsomea dalili zetu, wala mustakbiran, hujivuna akajigamba, akawaia katakabbar, akajifanya kaan lam yasmaha, kama hakusikia. Kaanna fi udhunaihi waqra, sisemi mimi, anasema Allah hiyo, kama ana viziwi, uziwi katika sikio lake. Huyu basi fabashiru biadhabin alim, arudie kwa Allah tena atoe keseti yake kama alivyoitoa. Arafa ina khilafu na khilafu zipo, asifananishe aloipata Arafa kaoa Arafa, alokuwa kafunga Jumatano kaoa chongo kipofu. Huenda hawa ndo wakawa asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakuna khairan minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuq ba'da al iman waman lam yatub waman lam yatub waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Kama hakutubia, akifanya utakaburu, mwacha afanye takaburi yake, hiari yake. Lakini mimi nishamwambia, nishaondosha dhima kwa Allah kwa lile. Mimi simsemi mtu, kawaida yangu hapa la haki namwambia tu hapa sivyo, kwa ninavyofahamu mimi. Kama naye atasema ndivyo, atanipa sababu zake, lakini yeye mimi naona kakosea. Kama anaona kapatia, aje inbox. Inbox manake aje personal uso kwa hili tu, lakini asilete mengine. Mengine mimi sina mjadala. Kwa hili tu lilonikera mimi ndani ya keseti yake. Allahu a'lam. Kwa hivyo kwa kipofu, kwa kilema, kwa chongo, hakuna nini hili. Hii ndo lilokuwa lina imebidi mimi nimjibu huyu kijana huyu. Na itafika na hakika, na hakika. Wataitizama watu na watamwambia. Mimi si shekhe, lakini nafahamisha watu na naaminika. Na nikiliona neno lilokuwa fahisha, penye hikma nitasema kwa hikma. Naweza kumwambia uso kwa uso, nitakwambia. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye uwezo wa kuliondosha kwa mkono wake afanye. Fa lam yastati fabilisani, asiyeweza basi aseme. Waman lam yastati fabiqalbihi wadhalika adhafu liman. Hili mie naweza kusema. Kwa hivyo nishasema, Allahu shahid. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama yuko.